الله لا إله إلا الله مؤمنات أستغفر الله للمؤمنين.
Maisha ya Alhabibi Ahmed bin Sumait yanatufundisha kwamba elimu inatafutwa na mwenye kuipata ana wajibu wa kuifundisha kwa familia na jamii yote kwa ujumla bila ya khiana. Na wahimiza maulamaa, mashekhe na wasomi wa elimu ya dini na ya sakula tulio nao katika fani mbalimbali kuiga mfano huu. Uandishi wa vitabu una mchango mkubwa katika kuendeleza elimu sambamba na kuipatia sifa nchi husika ya mwandishi huyo. Kamati za misikiti na viongozi na maimamu wetu, mna wajibu wa kuandaa mipango imara kwa ajili ya kuimarisha utoaji wa darsa na kuendeleza historia za misikiti na madrasa zetu. Tujifunze kwa mataifa mengine kama vile Uturuki ambayo yameweza kuitumia historia vizuri ya Uislamu katika kukuza uchumi wa taifa hilo kupitia sekta ya utalii. Naamini kwamba hazina kubwa ya utajiri wa historia ya Uislamu tulionayo hapa Zanzibar ina nafasi kubwa ya kuchangia katika uchumi wetu. Maisha ya Alhabibi Ahmed bin Sumait yanatufundisha kwamba elimu inatafutwa na mwenye kuipata ana wajibu wa kuifundisha kwa familia na jamii yote kwa ujumla bila ya khiana.
Alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio nasabu yake bwana huyu. Wakisikia watu huyu ni sharifu, ni sharifu, hii ndio nasabu yake, na imo ndani ya vitabu, si kimoja si viwili, wala si katika nchi moja, anajulikana maarufu. Bwana huyu amezaliwa Ngazija mwaka 1277 Hijiria, siku ya Alhamisi, baada ya kupita siku 5 katika mwezi wa Rajab 1277. Leo inafurahisha sana kwamba serikali imetia kifua mbele, akiwa ni kiongozi wetu rais hapa, kuitilia nguvu hauli hii.
Nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitakushukuru wewe Mheshimiwa Rais. Mengi umetuonesha, mengi umenisaidia, umeonesha hima katika jambo hili, na washahidi wageni wetu wote wengi wameshangaa namna gani mapokezi uliowapatia. Sikufanya mimi, ila umefanya wewe. Mimi ni mtumishi kama nilivyojitanguliza mwanzo, ni mtumishi khadimul maqam ya Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumait.
تجعلنا حصاد نقمتك. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم انا نسألك من كل خير أحاط به علمك في الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من
بهداك للدين القويم هديتنا المصطفى المختار.